Pamoja na wanamedia. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, macho wa Simba Arati, ground mtukufu, gavana wa Kisii.
Yaani usiku wa manane anaacha watu kama
Mimi nataka kusema hivi kuhusu mambo ya Luhya community na Luo community, ya kwamba imefika wakati tuachane na vinyangarika kama Moses Wetangula na mheshimiwa tumbo kubwa na koti
Gik nini ne wacha mada. Mada ne wacha.
Mada onge, ng'ato ng'ato wuoyo gimobiro iye.
kubwa Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi, ya kwamba kuna wanaume wawili ambao wanafaa kupeleka Western Kenya kwa kiwango nyingine, ya kwamba former governor wa Kakamega Bwana Wycliffe Ambetsa Oparanya ni kiongozi shupavu, kiongozi ambaye anastahili kupeleka wana Western katika kwenye meza ya mazungumzo, kwenye meza ya kugawana mkate ya nchi ya taifa letu ya Kenya kwa niaba ya wana Western Region.
Siasa ni interest bana.
Pili, kiongozi wa pili ni bwana governor, governor mchapakazi, governor wa Trans Nzoia Bwana George Natembeya, kwamba Mheshimiwa Moses Masika Wetangula amekuwa kikwazo katika kwenye jamii ya Bukusu, ya kwamba mali zote ambazo Bukusu wanafaa kupata Mheshimiwa Wetangula ndiye anatajirika naye binafsi, ya kwamba kama kiwanda ya Pan Paper Mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta alikuwa anataka kufufua, akaweka tumbo yake mbele, wakakataa.
Ng'ana gone debe omera. Natembeya tema negore gi Wetangula. Natembeya na Wetangula.
Uhuru akaenda na pesa zake. Mambo ya Mumias Sugar Company, Mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta alikuwa anataka kufufua wakati wa serikali ya handshake. Mheshimiwa Mudavadi na Seneta Malala walikataa, wakaweka tumbo zao mbele, ule mwekezaji akatoroka. Kwa sababu hao ndio viongozi wanafanya Waluya wanakuwa maskini hapa Kenya. Wetangula na Mudavadi ndio wanafanya Waluya wanakuwa maskini katika
Sana. Pok ing'iyo. Nyaye ne rach.
Gini tamo kata josiasa mang'eny.
nchi ya taifa letu ya Kenya, ya kwamba wao wameweka maslahi yao mbele. Angalia leo William Ruto aliwaahidi nafasi 30%, 30% kwa serikali iko wapi?
Ing'eni osetimo for long. En gima koro. From last year nyaka kawuono.
Ni kazi ya kumbafu na ujinga ya kukaa tu ya kupewa pembe ya serikali ndio wanarandaranda naye. Watu wametoka na maini na miguu, wao wamepewa pembe ya serikali.
Kata luoro politics.
Ati prime cabinet anaweza kuajiri nani?
Ma
Hakuna. Haya, spika anaweza kuajiri nani? Kama yeye ndio anakuwa remote control, akiambia ni left ni
Wana wuoyo te.
Sana.
left. Wapi mahali Waluya wanafaidika?
Nitiere jomoko manaromo
No pumbafu, no kujenga, no kiritimba ndio Waluya wanapata.
gin wakubwa lakini ok ginyal wuoyo gi
Lazima tujue kwamba siasa wanataka viongozi wa eledi.
Ong'e ng'ama otimo literature, stage fright to ing'e kaka experience.
Mtu kama Bwana George Natembeya, mtu kama former governor Oparanya, wao ndio viongozi sasa.
Kaka ineno ng'ano wuoyo no, wuoyo te.
Watatoa walio kwa maskini waweke katika kwenye kiwango ambacho anastahili. Mambo ya kiti ya president, Mheshimiwa jamii ya Wakikuyu, mkiacha tena hii iende, msitarajie tena kukua kwenye kiti ya urais milele na milele. Amina. Ya kwamba kuna viongozi wawili, mmoja wao ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi ni kiongozi yenye ano fisadi. Jimmy Wanjigi ni mtu ambaye anajua mahali Kenya imetoka na Kenya ambayo mahali ambayo inafaa kuenda. Kila kuchao Jimmy Wanjigi anasemanga ya kwamba hatuna deni, ya kwamba kwa sababu deni haya ni watu binafsi wanajilimbikizia ndio wakuwe tajiri.
Ng'ama nokonyo Yesu ting'o msalaba cha iluongo ni ng'a?
Kama tunapeana kandarasi na China na government ya Kenya yetu wanalipa 10%.
Onge adwa manyo ng'ano.
Huwa kila kuchao Mheshimiwa Jimmy Wanjigi anasema hii 10% imetosha kulipa deni katika zile kandarasi ya barabara. Inamaanisha kwamba deni ambayo William analipa ni deni ya kukuwa tajiri kama Uhuru Kenyatta, ni deni ambayo anataka kuwa tajiri kama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Huyu ndio rais alisema ya kwamba ataweka bayana kandarasi ya SGR peupe ili tujue kama Mombasa Port iliuzwa kwa China kwa garanta ya kwamba tukikosa kulipa itachukuliwa.
We koro wuoyo kuom mwalimu wuoyo.
Hawajaweka kwa sababu gani? Walipata ya kwamba Uhuru Kenyatta alimalizana na China, sasa wanatudanganya au wakuwe tajiri. Hiyo ndio tunaita ukumbafu, ukiritimba na ujinga wa hali ya juu. Mambo ya mbolea. Sasa hivi mmeletewa kokoto, mmeletewa sijui mafi ya kondoo, wakatafuta mafi ya sungura, wakatafuta mafi ya punda na pamoja na kila kitu wameweka gunia, wameweka ya kwamba ni mbolea. Mandugu zangu, kumbukeni kwamba katika hii serikali kuna mtu analima nje ya nchi, ya kwamba wanataka wakulima wote wa Kenya wa mahindi wasambaratike, alafu walete mahindi. Kumbukeni serikali ya Uhuru Kenyatta, kuna mtu alituambia kwamba hata kama wataenda mwisho wa dunia wataleta mahindi. Ndugu yangu, kwa siku wiki moja ati meli imetoka Brazil, kuna mahindi Mombasa Port wanauzia serikali. Hapo nafikiri mnajua ya kwamba huyu mtu alikuwa anapiga siasa wakati huo. Leo hii, leo ndio kiongozi. Mandugu zangu wa Kikuyu, mchague Jimmy Wanjigi.
Sisi kama Luhya community, sisi kama Bagusi, sisi kama Wanaluo Nyanza, tunataka tu kiti ya deputy president peke yake, na tuko na wanaume watatu, ya kwamba Wakikuyu 2027 tumewapea ofa murwa ya kwamba hatutaki sisi president, tunataka deputy. Kati ya Ndindi Nyoro na kati ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi tuletee mtu mmoja tuchague. Ya kwamba tumeona Mheshimiwa Ndindi Nyoro anasunguka, endelea kusunguka tu hivyo hivyo, lakini tunakukaribisha katika kwenye bunge zote ya wananchi, ili nasi pia uchukue maoni yetu ya kwamba Wakikuyu mukimess 2027 kuleta mtu kama president kama kati ya Jimmy Wanjigi na Ndindi Nyoro, mtasambaratika kabisa na mtawahi kuona tena katika hiyo kiti. Sisi kama jamii ya Bagusi, jamii ya Waluya, jamii ya Nyanza, tuko na wazee watatu: Mheshimiwa Simba Arati, Mheshimiwa Intellectual James Opiyo Wandayi na Mheshimiwa Governor wa Kakamega, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hiyo ndio bargaining pair tunasema kwamba tunataka Deputy President 2027, hapa tutoki na tutaruka. Na Mheshimiwa Kalonzo, nakuombea Mungu azidi kubariki, utafute Biblia kubwa uende naye mbinguni, utafute mahali ambao unaweza hubiri. Na kama utaenda mbinguni karibu, fungua kanisa lako ya kwamba mambo ya president bye bye, tafuta mahali pengine, tafuta Biblia kubwa, ukuwe mtakatifu.
Sawa sawa.